Uchumi na kubanwa katika ushirikiano wa kimataifa. Watawala waliopo pamoja na kuwa na mamlaka ya kisiasa katika pande zote mbili za muungano, kwa vile chama kinachotawala pande zote mbili za muungano ni Chama cha Mapinduzi, na tokea 2015 kimekuwa na idadi kubwa ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao lingeweza kufanya marekebisho ya katiba ili kuondoa baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho ya katiba, kuondoa kero za muungano, lakini hilo halijafanyika. Lakini wameshindwa kutatua changamoto hizo, na badala yake changamoto hizi na matatizo haya yamekuwa kila siku yakirasimishwa. Pamoja na mapito yote hayo, juhudi kadhaa zimekuwa zikichukuliwa na viongozi kadhaa zikiongozwa na uungwana mkubwa aliokuwa akionyesha mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Miongoni mwa juhudi za kupigiwa mfano ni zile zilizoasisiwa rasmi na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kupitia mkutano wao wa tarehe 5 Novemba mwaka 2009. Mkutano ambao ndio ulikuja kuzaa marekebisho ya 10 ya katiba Zanzibar na hatimaye kuasisiwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sote ni mashahidi, siku za mwanzo za uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kulishuhudia utulivu, mshikamano na kuanza kufufuka kwa misingi ya uchumi na imani ya watu kuwekeza hapa Zanzibar. Mshikamano ulitawala Zanzibar kwa sababu baadhi ya viongozi walikosa dhamira za kweli za kujenga umoja wa kitaifa Zanzibar. Serikali ya umoja wa kitaifa iliumba na hatimaye haikuwepo, haikuanzishwa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hivyo 2015 mpaka 2020 haikuwepo. Pamoja na mapito magumu mno ya uchaguzi wa 2020 ambayo miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa watu 21 ambao waliacha mayatima 39, watu 18 walijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu, watu 47 walijeruhiwa na kutibiwa kwa muda mrefu, na watu wengine wapatao 600 kuumizwa na zaidi ya watu 300 kuharibiwa nyumba zao na kuporwa mali zao. Pamoja na mapito hayo, chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kilikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia mazungumzo na makubaliano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba yake maarufu aliyoitoa tarehe 8 Disemba mwaka 2020 mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alieleza wazi kuwa madhumuni ya chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kutoa fursa kwa Zanzibar kujenga mustakabali mwema. Yalikuwa matarajio yake na wanachama wenzake na wananchi wote wa Zanzibar kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atatekeleza yale waliyokubaliana kwa nia ya kujenga mustakabali mpya wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo muhimu ni kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi kuchunguza yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa 2020 ili kubaini chanzo na waliohusika na uhalifu huo na kuchukua hatua ikiwemo ya kulipwa fidia wahanga wa matokeo hayo.
Aidha, jambo jingine muhimu ilikuwa ni kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi ili kuepusha yale yaliyotokea 2020. Na jambo jingine muhimu ilikuwa ni kuunda chombo ambacho kitadumisha maridhiano badala ya kwamba maridhiano haya yakawa kama ni jambo la mpito, kama ni jambo kama vile la makeshift, sema kwa Kiswahili chake sijui inakuwaje. Kwa hali ambayo Dr. Hussein Mwinyi aliingia madarakani mwaka 2020 kupitia mkondo wa damu za raia wasio na hatia na majeruhi ambao baadhi wamebaki na ulemavu wa kudumu, dhulma ya wizi mkubwa wa uchaguzi usiowahi hata kufikiria kuweza kutokea, ilitarajiwa na kila mtu angechukua hatua za kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar, kama ambavyo almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi alimuhusia Dr. Amani Abeid Karume, na yeye akaupeleka wasia huo kwa Dr. Hussein Mwinyi pale uwanja wa Amani siku ya maziko ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Alimpa wasia huo, nadhani wengi tunakubali kwamba alihusiwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama kuna kazi kubwa kwa kiongozi yeyote ya Zanzibar, basi kazi kubwa ya kwanza ya kujenga, ya kutengeneza ni kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar na kuiunganisha. Alisema hadharani, najua kwamba yeye aliondoa jukumu lake baada ya kuyasema hayo. Badala yake tumeshuhudia yale yale yaliyofanyika 2020 yakijirejea katika chaguzi zote ndogo zilizofanyika, kuanzia uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani, uchaguzi mdogo wa wadi ya Kinuni, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde, uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani na uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani. Aidha, sote tumeshuhudia kwamba katika kutengeneza, aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi aliyesimamia maafa yote haya na aliyesimamia uchaguzi ambao uliitia fedheha kubwa Zanzibar, kwa sababu ni uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata kura zake hazikuhesabiwa, uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata mwenyewe tunaamini kwamba hawezi kusimama mbele za watu kwa imani, kwa amani, kwa ukweli, kwa udhati, akasema mimi nilishinda uchaguzi wa 2020 kwa sababu kura hazikuhesabiwa. Ushahidi huo uko wazi. Ulitegemea kwamba huyu alifanya uhalifu mkubwa sana, lakini ndio tena amepewa fursa ya kuja kuwa mkurugenzi kuongoza tume ya uchaguzi. Lakini wengine tunakumbuka pia kwamba baada ya uchaguzi, wakati ule wa uchaguzi, kiongozi aliyesimamia upigwaji na ukatili mkubwa dhidi ya raia alikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini, ndugu Awadhi. Lakini baada ya uchaguzi, huyu ndiye ambaye alirudishwa tena kuwa kamishna, ni alipandishwa cheo kuja kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Unajiuliza kwamba hiyo ndio kweli dhamira ya kutengeneza Zanzibar iliyoharibika, Zanzibar iliyopita katika mapito ya 2020. Ukiachia hayo, tumeshuhudia kwamba wananchi wengi kunyimwa vitambulisho vya Mzanzibari, kunyima kuandikishwa kwa hila, watu wasiokuwa na sifa kupewa ZanID, watu kuwekwa, kutekwa na kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kudhalilishwa, watu kuuawa na vyombo vya dola bila ya uchunguzi wa wazi na unaofuata taratibu kutokufanyika. Ni wazi kuwa Zanzibar inajengewa mazingira ya uchaguzi wa 2025 uliojaa ghilba, wizi na udanganyifu. Yale yale Pengine zaidi ya yale yaliyotokea 2020. Suala ambalo kila mtu naamini anajiuliza, mkiwemo na nyinyi wenzangu, naamini mnajiuliza kwa nini waliojipa madaraka hawataki mabadiliko, hawataki kuyatengeneza haya, hawataki kuyarekebisha haya, hawataki kujenga Zanzibar ambayo itakuwa na mustakabala mwema, Zanzibar itakayokuwa mpya, itakayokwenda, itakayoweza kusonga mbele. Ni wazi kuwa mazingira hayo ya uchaguzi yanajengwa baada ya waliojipa mamlaka ya kiutawala bila ridhaa ya watu kufahamu fika kwamba hawana uwezo wa kushinda uchaguzi huo kwa njia itakayokuwa huru na ya haki. Sababu kubwa waliojipa mamlaka ya kutawala kuhofia uchaguzi wa haki na huru ni nyingi sana. Miongoni mwao naomba nizitaje chache. Ya kwanza ni ufisadi mkubwa ulioshuhudiwa katika miaka 4 iliyopita ambao umeainishwa kwa kina katika ripoti za wakaguzi wa hesabu za serikali wa Zanzibar na yule wa Tanzania bara, na pia ufisadi ambao chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kimebainisha miradi kadhaa ipatayo 30 ambayo wananchi wanataka majibu ya tuhuma za ufisadi mkubwa katika miradi hiyo, na hakuna kujibu tuhuma hizo, hazijawahi kujibiwa hata siku moja. Badala yake kikundi cha wanaofaidika na mfumo wa kifisadi wamekuwa